Msongamano wa magari katika mji mkuu wa Kampala ni usumbufu mkubwa kwa watu wa tabaka zote, lakini pia ni chanzo cha uchafuzi wa hewa. Kulingana na uchunguzi wa gazeti moja la humu nchini, mtu aliye na safari ya kuelekea kitovu cha mji au akitokea mitaa au viunga vya Kampala na pia kupitia tu mjini kuelekea sehemu nyingine hutumia muda wa hadi saa 2 katika msongamano wa magari. Hii ina maana kuwa mtu hupoteza muda huo bila kuingiza kipato wala kuchangia kwa uchumi wa nchi, akiwa ameketi tu ndani ya gari kama abiria au mwendeshaji.
Everyone wants a car in this generation.
Kila mtu katika kizazi hiki anataka kuendesha gari. Wakati mwingine ni vyema kuiacha gari nyumbani ili kuchangia katika kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na magari na pikipiki.
Motorbikes and all those vehicles on the road.
Kwa upande wa madereva wa magari na pikipiki, hasara nyingine wanayopata ni kutumia mafuta zaidi na pia kusababisha uchafuzi wa hewa. Kiwango cha uchafuzi wa hewa mjini Kampala ni cha hadi mara 7 ya kile kinachokubalika kwa wastani na Shirika la Afya Duniani WHO. Chanzo chake ni gesi na moshi inayotoka kwenye magari na pikipiki. Kampala pekee inakadiriwa kuwa na pikipiki zaidi ya 200,000, hasa zile maarufu za bodaboda. Kwa sasa, wataalamu na wanaharakati wa mazingira wanapendekeza hatua kadhaa zichukuliwe ili kukabiliana na hali ya msongamano na uchafuzi wa hewa. Mojawapo ni kuhamasisha watu kutumia usafiri wa umma kama vile mabasi na matatu badala ya kujiendesha katika magari binafsi. Kwa mfano, katika msafara wa magari 30 yanayoelekea sehemu moja, waendeshaji hao 30 wanaweza kusafiri kwa basi moja tu. Kwa namna hii watachangia katika kupunguza misongamano ya magari kwenye barabara na kufika wanakokwenda kwa muda mfupi. Aidha, hii itachangia katika kupunguza uchafuzi wa hewa.
Kuna mpango ambao unaitwa BRT ama hizi basi ambazo zinasafiri kwenye muda, zina stesheni fulani, hizo basi zinaitwa BRT, Bus Rapid Transit. Sio mipango ile ya zamani kama kwa mfano kusema ati mtu akiwa anatumia basi anakuwa ni maskini, ama mtu akiendesha baiskeli anakuwa ni maskini, ama akitembea na miguu anakuwa ni maskini.
Pia kuna pendekezo watu watumie baiskeli au wanapokuwa na safari fupi, afadhali watembee kwa miguu. Wakifanya hivyo, watakuwa hata wanafanya mazoezi ya viungo, jambo ambalo ni bora kwa afya zao.
You can save some money on your pocket, especially to the young generation.
Unaweza kuokoa kiasi fulani cha fedha ukitumia baiskeli huku ukifanya mazoezi ya viungo vya mwili.
Your work as well as doing what? Exercise.
Juhudi za kuboresha barabara za mji ili kuwezesha matumizi ya baiskeli na pia watu kutembea kwa miguu zinaendelea, ila watu wengi bado hawajahamasishwa juu ya umuhimu wa haya yote, huku wengine wakiendelea kukiuka kanuni za matumizi ya barabara hizo.
That as a government, as a ministry, we've
Sisi kama serikali na wizara tumeacha sera ya usafiri mbadala kwa magari na pikipiki, na tunahimiza mashirika yanayojenga barabara kuzingatia miundombinu hii.
road infrastructure to apply.
Kupunguza matumizi ya magari na pikipiki pia ni hatua ya kuzidisha usalama barabarani na hali ya watu ikiwemo watoto kufurahia mazingira ya mji wao.
Hiyo nia ya kutaka kutatua hii shida ya usafiri hatujaiona. Tunahitaji kuisikia. Nini tunapata hela za kutimiza mambo mengine na hatupate hela za kutekeleza mipango ya usafiri wa watu jijini.
Mji wa Kampala sasa umezindua siku ya kuhamasisha watu kutumia usafiri mbadala kando na magari au pikipiki, ukiiga mfano huu kutoka kwa miji kama vile Kigali nchini Rwanda, ambapo siku hii huzingatiwa kila mwezi.